Kwa jina naitwa Sultani Mkwera. Kabla ya hapo papa na daraja hapa, na tulikuwa tunavuka tu hali ya kawaida, na maana daraja liko sawa wa barabara, liko sawa wa barabara daraja hili.
Daraja inapita sehemu gani?
Kwa hiyo kutokana na hali ambayo kama unavyoiona hivi sasa hivi tunashindwa kupita kwenye daraja na tunashindwa kukamilisha mahitaji yetu muhimu kutokana na hali kama unavyoiona hivi.
Hii barabara inaenda wapi?
Barabara hii inaenda sehemu nyingi, ina maana barabara hii unaweza kuitumia hapa tupo wilaya ya Rufiji, lakini unaweza kuitumia ukafika wilaya nyingine ya Kibiti, vijiji vya Mbwera, tarafa ya Mbwera, vijiji vya Mbwera na kadhalika huko. Kwa ina maana kwamba inachukua vijiji vingi, yani kiufupi.
Na Kaichuru.
Na Kiechuru inafika kutumia barabara hii mpaka Mafia, mpaka Zanzibar kutumia barabara hii, unakwenda kupanda vyombo vingine vya baharini.
Oh. Kamata. Barabara inapita Zanzibar au inakuwaje?
Hapana, unaenda kutumia vyombo vingine vya bahari kule.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hapo mbele kuna kijiji.
Kuna vijiji, sio kijiji. Kuna vijiji. Kwa sababu hii tunasema tuko tarafa ya Muhoro, kata ya Muhoro. Lakini kata ya Muhoro hii imegawanyika, ina maana. Kuna vijiji sita. Huku kuna vijiji huku viko viwili, vilivyobaki vipo huko sehemu nyingine huko.
Vinne.
Vinne vipo kule.
Kwa jina naitwa Mariamu Idi Mtulia, mkazi wa Muhoro. Maji yameingia ghafla, kwa hiyo wote tukawa tumeyastukia tu maji. Kwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo tunapata tabu. Kwa hiyo tunaomba misaada, tupate mikopo, tupate kufanya mambo yetu.
Na baada ya maji kuja, wewe kana biashara zako umeathirikaje?
Kwa kweli nimeathirika sana kwa sababu biashara nilikuwa nafanya eneo lilikuwa halina maji. Baadaye maji yalivyoingia, kwa hiyo nimepata shida sana kuhamishia sehemu isiyokuwa na maji. Kwa hiyo mpaka dakika hii bado napata tabu.
Nyumba yako imezama au wewe unaishi huko?
Nyumba yangu imezama.
Imezama. Familia umehamishia wapi?
Familia nimehamishia nyumba jirani, tumeenda kuomba.
Kwa siku takriban naweza nikavusha watu angalau wamefika 50.
50.
Na
Kwa chombo chako kinachukua watu wangapi?
chombo changu mimi kinachukua watu 20.
20. Kwa siku unaenda mara ngapi?
Ndio. Kwa siku naenda mara 4.
Mara 4. Na kila mtu shilingi ngapi?
Shilingi 200.
200.
Ndio.
Na kabla ya haya mafuriko ulikuwa unaenda mara ngapi?
Kabla mafuriko hapa ilikuwa tuvuki na boti, tunavuka darajani kawaida.
Kwa hiyo at least umesaidia kidogo kipato.
Naweza kusema imesaidia kwa upande wa kwangu mimi nahodha, lakini kuna watu wengine wameathirika na haya maji.
Wewe una nyumba yako imezama au haijazama?
Nyumba yangu haijazama, ipo sehemu pakavu.
Kwa jina naitwa Aboubakari Chobo, diwani wa kata ya Muhoro, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rufiji. Ninashukuru sana ndugu waandishi wa habari kuweza kufika katika eneo letu hili la Muhoro ambalo ni sehemu ya wilaya ya Rufiji au halmashauri ya wilaya ya Rufiji ambayo imepata kadhia ya mafuriko ya maji ya mto Rufiji. Tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Waziri Mohamed Omari Mchengerwa ambaye alifika hapa juzi, tulikuwa naye kuja kutuangalia juu ya maafa haya yaliyotukuta, lakini kutugea pole. Tunamshukuru, na baada alipofika hapa aliweza kuwafariji wananchi na kuwapa moyo kwamba wawe na utulivu, lakini pia alitoa tahadhari tuendelee kuchukua tahadhari, tuende katika maeneo ambayo mafuriko yatakuwa hayawezi kufika. Lakini pia alitoa maelekezo kadhaa. Cha kwanza alisema yeye alikuwa na nia ya kufuturisha, lakini hata hivyo fedha zile ameona sasa hazina umuhimu wa kufuturisha. Zaidi ya milioni 40 akaamua azilete Rufiji kwa ajili ya kununua mbegu ili wakulima hawa ambao walilima mashamba makubwa katika maeneo haya na yameangamia na maji. Kwa hiyo pindi maji yatapotoka, ili waweze kujitetea kwa ajili ya kupanda mazao mengine ili kupata chakula. Lakini pia kama serikali, Mheshimiwa Waziri alisema amemwagiza mkuu wa wilaya kufanya tathmini ya haraka ili tathmini ile iende kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina kitengo hicho cha mambo ya maafa, ili kuweza kama serikali sasa waone namna gani wanaweza wakawasaidia wananchi, kwa sababu kwa hivi sasa wananchi kitu kikubwa ambacho wanahitaji ni chakula. Mazao kama vile mahindi, mpunga na ndizi ambazo walikuwa wanategemea zote zimeangamia na maji. Kwa hiyo kuna hali mbaya katika swala zima la upatikanaji wa chakula. Tahadhari ilikuwepo kabla hayajafunguliwa, ilitolewa tahadhari ya kutosha. Mheshimiwa DC alitoa matangazo kwamba maji yatafunguliwa na yatafika. Kwa hiyo watu waliokuwa mabondeni waweze kusogea.
Walitoka.
Wapo baadhi walitoka wachache, lakini wako wananchi wengine hawakuweza kutoka kwa sababu ni ngumu kuamini kitu ambacho mtu bado hajakiona, na hasa Mrufiji amezoea sana maji. Kwa hiyo yeye akiyaona anajua kwamba haya ana spidi gani na aanze kutoka taratibu, anajua kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuja mara moja ikawa kimemchukua. Kwa hiyo kuna wengine walitoka, lakini kuna wengine walikuwa bado hawajatoka. Lakini kadri yalivyokuwa yanakuja polepole, watu waliendelea kuhama polepole, wanafuatana na yale maji. Kwa hiyo mpaka sasa wanaendelea kuhama kadri maji yanavyoendelea kuongezeka.